Mahakama ya Milimani ilijaa pomoni, si mawakili wa wagombea urais na wanaharakati waliowasilisha kesi hiyo, bali hata wafuasi wa wagombea urais ambao walikuwa na hamu ya kusikiza mwelekeo wa Jaji Isaac Lenaola kuhusiana na kesi ambapo mahakama ilihitajika kutoa mwongozo kuhusu maadili yanayotizamiwa na sura ya 6 ya katiba kuhusu maadili na uongozi, na iwapo wagombea urais Odinga, Kenyatta, Mudavadi, Kalonzo na Ruto wanafikia kiwango cha maadili yanayohitajika au la.
Yes.
Lakini wanaharakati Patrick Njuguna na Charles Omanga walikuwa na pingamizi kuhusiana na kesi hiyo kuanza kusikizwa kutokana na uamuzi mwingine wa mahakama uliotolewa mwezi jana. Katika uamuzi huo, majaji Mohamed Warsame, Isaac Lenaola na Philomena Mwilu waliamua kuwa majina ya wagombea hao watano yafutiliwe mbali, wakisema kuwa waliowasilisha kesi hiyo hawakujumuisha majina ya wagombea hao kwa njia iliyostahili. Majaji hao walisema kuwa kesi iliyowasilishwa awali ambapo mwanasheria mkuu ndiye mshtakiwa na Kenyatta na Ruto wameshirikishwa tu ndiyo itakayoendelea.
The first amendment is the one that brought in Honorable William Ruto and Honorable Uhuru Kenyatta. That has been struck out. The further amended petition brought in Honorable Raila Odinga, Honorable Musalia Mudavadi, and Honorable Kalonzo Musyoka. That has been struck out, leaving the Attorney General as the only respondent.
Kesi hiyo ya awali iliitaka IEBC kutowakubalia walio na kesi za jinai kugombea kiti chochote. Kenyatta na Ruto wanakabiliwa na kesi katika mahakama ya ICC.
No, I'm sitting again on the.
Wanaharakati hao sasa wanateta kuwa kuondolewa kwa majina ya wagombea urais kwenye kesi hiyo kumeifanya hafifu kesi hiyo, kwani watano hao ndio wagombea wakuu na wanadaiwa kukabiliwa na kesi au kuzungukwa na kashfa zinazokiuka maadili.
They are bare. There's nothing. There's no meat in it. There are no people that can clearly be bad. So we said, let us stay these proceedings. Let us go to the Court of Appeal. If the Court of Appeal says the judges, you are wrong, go back, bring back these 5 people, and then hear the petition.
Walitaka kesi hiyo isisikizwe hadi rufaa waliokata wakitaka wagombea wote watano kushirikishwa isikizwe. Jaji Lenaola aliagiza wahusika wote wakabidhiwe rasmi nakala za kuhusishwa kesini na kesi ianze kusikizwa tarehe 23 mwezi ujao.
Today we came and we had mentioned, and I brought to the attention that that application has been filed, and that application has now been set for hearing on the 23rd of November.
Haya yakiarifiwa, mahakama imetupilia mbali kesi iliyoitaka tume ya uchaguzi kuamriwa kutoa kwa wapiga kura taarifa zote zinazowahusu wagombea. Jaji David Majanja amesema kuwa kesi hiyo haijakomaa kwa sasa, kwani tume ya uchaguzi bado haijatoa mwongozo kuhusu uchaguzi na haijawachunguza wagombea. Shirika la International Center for Policy and Conflict liliitaka mahakama kuiagiza IEBC kuchapisha rekodi za kashfa za kiuchumi, kutolipa ushuru na kesi za jinai kuhusiana na wagombea wote ili wananchi wajiamulie wakiwa na maelezo kamili kuwahusu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.